Tunaishi leo, lakini kesho tutakuwepo wote hapa. Na maisha yalivyo ni kwamba siku mimi au wewe nikiondoka duniani, maisha yataendelea kana kwamba haujawahi kuwepo. Unalijua hilo eh? Yaani maana yake ni kwamba kama kuna vitu vya kulinda kwenye maisha yako ni kuishi vizuri na watu. Kwa sababu inaweza ikatokea kesho mimi nikiondoka, mimi Dennis, mtakuja, mtalia siku ya kwanza na kuimba, siku ya pili mtakuja na mtakula, mtagawana mali zangu, ndugu zangu watagawana mali zangu na kila kitu. Nyinyi mtaenda kuja kanisani, mtasali Jumapili inayokuja, mtaenda kusali. Baada ya mwezi mmoja mmesahau kama nimewahi kuishi. Maisha mengine yanaendelea. So ishi maisha yako ukijua kabisa hivi, kuna siku watu wataendelea kuishi hata kama wewe haupo karibu yao. Kwa hiyo epuka kumuumiza mtu kwa namna yoyote ile, kwa sababu maumivu unayomsababishia mtu yanaweza yakawa kikwazo kwako wewe kusonga mbele. Tupendane. Tupendane. Unaona kama hivi raha unakuja kanisani hivi unajifunza neno la Mungu vizuri. Kuna mtu ambaye ukimwambia twende kanisani angekuja, lakini kwa sababu umekosa upendo humwambii twende kanisani. Hatimaye yule mtu anaendelea kuteseka kule duniani. Watu wanapitia vitu vingi sana kwenye maisha, ni vile tu hawasemi. Usione watu wanacheka, watu na mavitu mengi wanapitia, mengi magumu sana. Ukipata mtu mmoja kumwambia twende kanisani, niamini mimi umemsaidia sana. Unaweza kumuokoa mtu na janga kubwa kwa kumwambia twende kanisani na akakubali. Ukimpenda mtu utatamani na yeye apate unachokipata. Share kitu ulichonacho na watu wengine. Kuna nguo huvai, tafuta watu wengine wape wavae. Kuna sehemu wewe haufiti kwenye kazi, kuna mtu anafiti, mpe hiyo nafasi. Usibanie nafasi ambayo unajua wewe huwezi kuitumia, ila kuna mwingine anaitumia, mpe. Unaona kabisa eneo hili mimi sifiti, lakini fulani anafiti. Usiseme hivi nikimpa hii nafasi atafanikiwa atanizidi. No, mpe afanikiwe akudharau. Fungulia watu dunia, wape watu fursa, share kile ulicho nacho. Unaona mimi hivi nawafundisha hivi vitu, ningeweza kunyamaza nikakaa navyo tu, lakini kwa nini nawafundisha? Nataka na nyinyi mpate matokeo kama nayopata mimi. So ni upendo. Maisha haya watu wa Mungu, wewe ndo unajua ya kwako tu. Kwa hiyo unaweza kuona unateseka lakini una nafuu. Kuna mtu anateseka zaidi kuliko hata unavyoona wewe. Kuna watu wako kwenye madawa ya kulevya sio kwa sababu anapenda. Yaani hana mtu kumuelezea mambo yake. Ana mavitu mengi moyoni, amepita. Jana kuna mtu mmoja nilikuwa namwangalia akasema, anasema Prophet, unaona mimi hapa hivi? Mtaani kwangu nimetengwa. Watu wanasema mimi ni shoga. Mtu wa kiume huyo. Mtaani kwangu mimi nimetengwa, watu wanasema mimi ni shoga. Hapo unavyoona mimi natumia vidonge vya HIV. Hapo unavyoona mimi nimetengwa na watu kwa sababu ya ushoga, lakini marafiki zangu ambao niwaambia na HIV nao wamenikimbia. Kwa hiyo ni kama naishi leo bila kuona kesho. Si unaona nyinyi mnaishi afu nasema kesho yangu itakuwa nzuri kuliko leo. Maana yake una matumaini. Mimi sina matumaini kwa sababu kwanza na HIV. Najua wakati wote nakufa, namba moja. Namba mbili, mtaani sipendwi. Anaongea maneno analia machozi. Ananiambia umepata ujasiri wa kunisogelea wakati mimi hata kusogelea na mtu na kunisalimia hivi, wanaonijua hawanisogeleagi. Kwa hiyo kuna watu na matatizo na nyinyi mnawajua, ila kwa sababu hamna tabia ya kuulizana, ndugu yangu naendeleaje, vipi maisha, vipi huduma. Mtu anaweza akawa anaugulia ndani na kitu lizito kwa sababu amekosa mtu wa kumuelezea tu mambo yake. Ukifa leo wewe na magari ulionayo, majumba ulionayo, mshahara ulionao, mke ulionaye, watoto ulionao, ukifa leo haijalishi ni makampuni kiasi gani, trust me, watu watakuja watalia siku ya kwanza na kuimba na siku ya pili. Baada ya hapo maisha yataendelea kana kwamba hujawahi kuwepo. Ukilifikiria hili litakufanya kiburi kishuke, majivuno yashuke, ujuaji ushuke, ustaa ushuke. Yaani ukiishi ukijua hivi, kuna siku mimi nitaondoka, alafu maisha hayatasimama. Maisha yataendelea kwenda hata kama mimi sipo. Yule aliyesema nakupenda, nife nikuzike, ufe unizike, niamini mimi, ukifa akiambiwa vipi tukuzike, atakataa, atasema no, sio mimi, sijai kusema hicho kitu. So Mungu amekupa uhai, ni zawadi ya maana sana. Wewe si unanisikia sasa hivi unaishi? Si unanisikia? Hii ni nafasi yako muhimu na adhimu sana ya kuitengeneza kesho iliyo bora. Of course tunasema hivi, life is too short. Lakini tunasahau kwamba kuna eternity, kuna umilele. Life is too short hapa duniani. Vipi kwa bado umilele? Kule hakuna short, kule ni forever. Kwa hiyo tembea kwenye maisha yako, lakini kuwa na hekima hii kwenye maisha yako pia, kwenye ufahamu wako. Kuna siku mimi Dennis sitakuwepo, alafu maisha hayatasimama. Kuna siku hautakuwepo, alafu sisi tutakuwepo hapa, tutapiga makofi, tutasifu, tutaimba.
Uko wapi?